Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Insha Allah tunaendelea na darasa letu la lughatul arabia. Lughatul arabia, somo letu la lugha ya Kiarabu. Mtume anasema jifundisheni Kiarabu kwa sababu ndiyo lugha itakayotumika siku ya Kiyama. Ni lugha ambayo hiyo ni lugha mama. Kwa hapa duniani inawezekana pengine ikadharauliwa, lakini ndiyo lugha ambayo itatumika siku ya Kiyama. Insha Allah tuko somo lile la mwanzo, tunaendelea na somo letu la mwanzo, bado halijamaliza. Ma hadha, anauliza muulizaji, ma hadha, nini hii? Jibu lake hadha masjidun, huu ni msikiti. Nakumbuka tulikariri somo hili, tulilisoma katika nyuma tulikopita. Ma hadha, ni nini huu? Hadha masjidun, huu ni msikiti. Man hadha, tofauti ya ma na man, sawa eh? Maana ikija ma ni kitu tulisema ni kitu kilichokuwa hakina nini? Uhai, sawa, maana yake hakina roho. Ikija man ni kitu chenye nini? Uhai, roho. Man hadha, sawa eh? Nani huyu? Hadha tajirun, huyu ni mfanyabiashara. Mfanyabiashara kwa lugha nyingine ni tajiri. Hadha tajirun, huyu ni tajiri. Hadha tajirun, huyu ni tajiri, sawa eh? Man hadha, nani huyu? Hadha tajirun, huyu ni mfanyabiashara. Ina maana unapotaka kumuuliza mtu unamwona yule nani, unasema man hadha, nani yule, sawa eh? Man hadha, sawa. Lakini huwezi kusema man hadha yule, huyu ni dhamiri ya mtu aliyepo karibu, sawa eh? Man hadha, nani huyu? Hadha tajirun, huyu ni tajiri, mfanyabiashara. Hadha kalbun, ili ni jawabu eh? Hadha kalbun, huyu ni mbwa. Hadha kalbun, huyu ni mbwa, sawa eh? Haya, mbwa ni yupi? Huyu hapa eh? Huu ni msikiti kama ilivyo. Hadha masjidu, huu ni msikiti. Hadha kalbun, huyu ni mbwa, sawa eh? Hadha anauliza ahadha, kuna hamza eh? Hapa kuna hamza. Ahadha, huku hamza haipo, huku kuna hadha kalbun, huyu ni mbwa. Hapa imeondoshwa hamza, hapa imetiwa hamza. Ahadha kalbu, je huyu ni mbwa? Ahadha kalbun, je huyu ni mbwa? Jibu lake linakuwa la, si mbwa. Hadha qitun, si mbwa, huyu ni paka, sawa eh? Ina maana mbwa kwa lugha ya Kiarabu aitwa kalbun, lakini paka kwa lugha ya Kiarabu aitwa qitun, sawa eh? Qitun, sawa. Huyo ni paka, lakini qitun ni paka dume, paka, sawa. Ehe, haya, sawa eh? Qitwatun na kuna qitu, sawa eh? Ehe. Kwa hiyo la, anasema la, anauliza ahadha kalbu, je huyu ni mbwa? La, si mbwa. Hadha qitun, huyu ni paka. Si mbwa, huyu nani?
Paka.
Si mbwa, bali huyu ni paka. Maanake unamjibu mtu huyu si mbwa, ni paka. Hadha himarun, huyu ni punda. Hadha himarun, huyu ni, si swali hilo, ni jawabu eh? Hadha himarun, huyu ni ahadha himar, swali hilo. Anauliza je huyu ni punda? Ahadha himar, je huyu ni punda? Huyu hapa eh? Ahadha himar, huyu sawa. Je huyu ni punda? La, sio punda. Hadha hiswanun, huyu ni farasi, sawa eh? Farasi kwa lugha ya Kiarabu aitwa nani? Hiswan. Mpaka hapa tumemjua kwamba mbwa kwa lugha ya Kiarabu aitwa kalbun, sawa. Tukamjua nani paka kwa lugha ya Kiarabu aitwa qitun, sawa. Tukamjua punda kwa lugha ya Kiarabu aitwa nani? Himarun. Tukamjua farasi kwa lugha ya Kiarabu aitwa nani? Hiswanun, sawa eh? Haya, tunakwenda wama hadha. Hii wau ni herufi, sawa. Hapo ilipo ni herufi ya atifi eh? Kama mtu kusema aje Umari na Juma. Hii ndio wama hadha. Maanake umepata vitu viwili. Muona hiki? Muona hiki? Ha? Hichi nini? Unauliza tu hichi nini? Hichi ni kitabu. Na hichi nini? Na hichi ni hichi nini?
Kwa lugha ya Kiarabu unamuuliza mtu vipi? Ma hadha, nini hichi? Hadha kitabu, hichi ni wa ma hadha, wa hadha kursiyun, na hichi ni kiti.
Kitabu.
Sawa eh? Wa ma hadha, wa hadha kitabu. Sasa inapoingia hii maanake ni herufi ya kuunganisha maneno yaliyopita nyuma na mengine yaliyoko mbele. Wa ma hadha, na nini hichi? Hadha jamalu. Sawa. Wa ma hadha, na nini hichi? Sawa eh? Sawa. Wa ma sio si huyu eh? Hapa auliza kitu kilichokuwa hakina nini? Uhai. Wa ma hadha, na nini hichi? Unaweza ukaweka msikiti, ukaweka nini? Nyumba, sawa? Ukaweka nini? Kiti. Manake hadha kursiyun, hichi ni kiti. Hadha baitun, hii ni nyumba. Hadha qalamu, hii ni ndio inaingia wama hadha.
Kalamu.
Sio unaweza kuja kuuliziwa wama hadha, halafu unachukua jawabu hili hadha jamalun, sicho kitu ulichoulizwa. Sawa eh? Wama hadha, hadha baitun, hii ni nyumba. Wama hadha, na nini hichi? Hadha baitun, hii ni nyumba. Sawa, hapa anajibu hadha jamalun, huyo ni ngamia. Ngamia kwa lugha ya Kiarabu aitwa jamalun. Sawa eh? Aitwa nini? Jamalun. Sawa eh? Ma hadha, nini hichi? Jibu lake unaweka nini? Hadha qalamun, hadha baitun, hadha, sawa, mirsamatun, hatujaifika hiyo eh? Pencil huko hatujafika, tuseneni huko. Tunazungumzia vitu tulivyovisoma nyuma. Sawa? Kwa hiyo naweka katika kile ulichokisoma nyuma unakiweka hapo. Ma hadha, nini hichi? Sawa, utaweka unachokijua mwenyewe eh? Sawa, usije ukaweka kitu chenye roho eh? Chenye uhai. Hadha dikun, hadha, huyo ni jogoo.
Dikun.
Jogoo kwa lugha ya Kiarabu aitwa diku. Uweza kusema diku ni kuku, lakini kuku huyo ni mwanamme, kuku huyo ni mume. Maana yake huyo kuku huyo ni jogoo, kijogoo hicho, sawa? Dikun kinachoika hicho. Hadha dikun, huyu ni jogoo. Mwamuona hapo eh? Eh?
Ehe.
Watazamaji angalieni vizuri hapo. Hadha dikun, huyu ni jogoo.
Jogoo.
Man hadha, sawa eh? Tumesema ikija man ni kitu chenye nini? Uhai. Man hadha, nani huyu? Sawa eh? Ina maana ikiingia man hadha hutegemea na kile unachouliziwa. Aidha unaweza ukaulizwa kuku yule, ng'ombe, sawa, bata, sawa, mbuzi au mtu, sawa eh? Man hadha, na hii dhamiri iliyokuja hapa ni dhamiri ya kiume, maana yake hicho unachouliziwa kina sifa ya ume, sawa eh? Ikiwa ni mwanamke, ikiwa ni kina sifa ya kike, inakuja man hadhihi, man, sawa eh?
Hali.
Ehe, man hadhihi, man hadha, nani huyu? Hadha mudarrisun, huyu ni mwalimu, sawa eh? Mwalimu aitwa yani mudarrisun yule msomeshaji ndiye anaitwa mudarrisun. Hadha mudarrisun, huyu ni msomeshaji, sawa, mwenye kutoa nini? Darasa. Hadha mudarrisun, huyu ni msomeshaji, yani ndiye mwenye kutoa darasa, ndiyo huyu eh? Mnamuona huyu hapa? Huyu aliyeko mbele huyu ndiye anayedarisisha, sawa? Man hadha, hadha mudarrisun, huyu ni mdarisishaji, huyu ni mwalimu msomeshaji, sawa eh? Tunamzungumza huyu aliyeko mbele. Hawa watatu wao wamekaa kitako, wao wanafanya nini? Wanafundishwa. Sasa basi, ahadha kamisun, je, hii ni kanzu? Hii hapa, hii nini? Sawa. Ahadha kamisun, je, hii ni kanzu? Sawa. Jibu lake la, sio kanzu. La, sio la, si kanzu. La, hapana, si kanzu. Kama si kanzu nini? Hadha mindilun. Sawa eh? Hadha, hadha, hii ni hanjifu.
Mindilu. Mindilu.
Hadha, hii nini?
Mindilu. Hanji.
Hanjifu kwa lugha ya Kiarabu inaitwa mindilun. Tumepata vitu hapa. Masjidun nini?
Msikiti.
Kalbun nini?
Mbwa.
Qittu nini?
Paka.
Himaru nini?
Punda.
Hiswanu nini?
Farasi.
Jamalu nini?
Ngamia.
Diku nini?
Kuku jogoo.
Diku nini?
Kuku
Semeni tu jogoo. Diku nini?
jogoo.
Sawa eh? Unaposema jogoo maanake jogoo kwa maana mkuku. Unaposema jogoo tunajulikana mkuku. Sawa eh? Hakuna jogoo bata jogoo eh? Ehe, haya. Diku nini? Jogoo.
Jogoo.
Kamisu nini?
Kanjifu.
Kamisu nini?
Kanzu.
Ehe, mindilu nini?
Kanjifu.
Mudarrisu nini?
Msomeshaji.
Sawa eh? Hizi kuna mahadha na man tuzijue. Kuna hadha, hadhihi haijaingia mpaka sasa hivi. Hapa tumepata hadha tu, ile hadhihi haijafanya nini?
Hajaingia.
Dhamiri ya kike, hii ni dhamiri ya kiume. Man hadha, man hadhihi, hadhihi hatujaisoma. Man hadha tupata dhamiri ya kiume mpaka sasa hivi. Sawa eh? Manake ahadha kalbu, hapa kalbu huyu amepata sifa ya nini? Ya kiume. Mbwa. Ahadha kalbu, huyu ni mbwa. Je, anauliza je, huyu ni mbwa? Ahadha kalbu, je, huyu ni mbwa? La, hadha qitun, huyu ni paka. Hata paka hapa amepata sifa ya kiume. Inawezekana manake huyu paka hapa alipo ni nini? Ni mume, ndume, sawa eh? Hadha himaru, punda huyu. Hadha himaru, huyu ni punda. Huyu punda amepata sifa ya nini?
Ya kiume.
Sawa. Halafu ahadha himaru, je, huyu ni punda? Vile vile imepata sifa ya kiume. La, hadha hiswanu, si punda, huyu ni farasi. Farasi amepata sifa ya
Ya kiume.
jamalu, vile vile amepata sifa. Hadha jamalu amepata sifa nini?
Ya kiume.
Hadha mudarrisu, mudarrisu amepata sifa nini?
Ya
Ina maana huyu mwalimu mdarishaji hapa, mtoaji darasa huyu ni mwanamme, ni mdume huyo eh? Haya, ahadha kamisun, kanzu hapa imepata sifa nini? Ya kiume. Anauliza ahadha kamis, je, hii ni kanzu? La, hadha mindilun, si kanzu, hii ni hanjifu. Hata hanjifu imepewa sifa ya kiume. Tulivyovisoma vyote hapa vina sifa ya kiume. Kwa hiyo inshallah, ndugu yangu, kama umefurahi na hili somo, na kuomba like, halafu comment, halafu vile vile bonyeza neno subscribe. Na ile subscribe ndio la mwanzo la kufanya, kwa sababu ikiwa umefurahi basi tuunge mkono ili ufaidike na somo linalofuatia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.